Nakumbuka tulichanganya udongo eh? Haya.
Ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti akiwafundisha wanafunzi wa shule ya sekondari Dinecha iliyopo halmashauri ya mji Nanyamba mkoani humo namna bora ya kupanda miti. Utoaji wa elimu hiyo ni sehemu ya mkakati wa serikali ya mkoa wa Mtwara kuhakikisha inakabiliana na athari za uharibifu wa mazingira pamoja na kutimiza lengo la ofisi ya makamu wa rais la kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka kwa kila halmashauri.
Mwaka huu tunakwenda kupanda miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri. Na katika kipindi cha mpaka kufikia 2025 tu tumepanda miti milioni 40 kwa hesabu hiyo. Kwa hiyo tunayo kazi, tumeanza na lazima tuendelee vizuri, miti hiyo ikue. Kwa mwaka huu kwa tumefanya uzinduzi, maelekezo yangu mahususi, kwanza hilo ni lengo la chini, kila halmashauri miti milioni 1.5.
Wakala wa misitu nchini TFS kanda ya Kusini inakusudia kuweka kitalu cha miche ya miti kwa kila halmashauri ili kufanikisha lengo hilo.
Tumebadilisha utaratibu, kila wilaya itakuwa na bustani yake ya miche. Kwa hiyo kiwango chochote ambacho wilaya husika itakuwa inahitaji miche itapatikana.
Hata hivyo, wanafunzi ambao ni chachu ya kufanikisha lengo hilo wanaeleza kuwa elimu walioipata itasaidia kupanda miti mingi zaidi.
Umeweza kutusaidia sisi wanafunzi hata baadaye tutakapokuja kupanda miti ili si wenyewe tuweze kupanda vizuri. Kwa mnao hapa walichokifanya hapa ni kutufundisha ili tujue miti inapandwaje.
Walimu wetu wametufundisha kupanda miti na jinsi ya kutunza mazingira. Kupanda miti na kutunza mazingira kutatusaidia si wenyewe baadaye tunapokuwa wananchi ili tuepuka.
Wadau wa utunzaji wa mazingira katika baadhi ya maeneo hapa nchini wamefanikiwa kuhamasisha jamii kuhifadhi misitu na kuvuna mikaa endelevu, ambapo pamoja na kupata faida na kuelekeza miradi ya maendeleo pia wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutunza mazingira.